Vyote vinavyohusika kwenye maeneo ya usafirishaji, vituo vya mabasi,
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema kuwa mkoa wa Mwanza ni kitovu cha biashara ambapo mpaka sasa ugonjwa hatari wa Ebola umelipuka nchi jirani ya DRC Congo na kusababisha wagonjwa 21 wenye dalili za homa na kutokwa damu kuripotiwa na watu 17 kufariki dunia.
Mabasi yanayotoka kwenye mikoa ya mipakani kama vile Kagera, Kigoma yanakoshushia abiria, lazima tuwe na maafisa wetu wakati wote.
Mratibu wa afya kanda ya Ziwa ambaye ni mwakilishi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza wameelezea serikali ilivyojipanga katika kuwakinga wananchi wake.
Tunapojitahidi ni kukinga ile kitu jinsi inavyowezekana. Kama umejua ugonjwa wa Ebola uko hapa, ubaki hapa hapa mpaka utakapochukuliwa zile hatua zinazotakiwa. Sio umtoe tena umpakie kwenye gari umpeleke, maana kule kote unakopita umenani.
Tokea Kwimba leo hatutamhamisha kutoka Kwimba kumleta hapa Sekou Toure. Tunataka tumhudumie kule kule, tucontain ugonjwa kule kule. Kwa hiyo tuombe kila halmashauri iainishe kempu yake.
Mratibu wa chanjo mkoa wa Mwanza awali akitoa elimu ya namna ya kuweka tahadhari ya ugonjwa wa Ebola kwa wajumbe wa kikao hicho amesema zipo changamoto ikiwemo ukosefu wa maeneo ya kuhudumia wagonjwa wa magonjwa ya mlipuko ikiwemo Ebola.
Ugonjwa huu hauna chanjo wala hauna dawa ya kutibu. Hata dawa za kienyeji ama za jadi bado hazijathibitishwa.
Baadhi ya wadau ambao wameshiriki kikao hicho wamesema mafunzo hayo yametolewa muda mwafaka katika kudhibiti ugonjwa huo na kutoa wito kwa serikali.
Gereza tunapokea watu wa aina mbalimbali wanaokusanywa kila siku. Kwa hiyo labda watu wa Wizara ya Afya wangejitahidi na sisi tukapata vifaa vya kuweza kudetect ule ugonjwa mapema kabla ya nani, ili rescue iwe.
Tukiwaelewesha wanafunzi, ninaamini kwa kuwa wapo jirani na wazazi, basi watapata nafasi ya kuweza kuwaelimisha wazazi. Lakini hata wenyewe kwa sababu wapo katika makundi, kwa mfano mashuleni kuna watu wengi, basi na kwao itakuwa ni faida.
Hii swala lichukuliwe serious, kwa maana kwamba kila mkoa uchukue hatua kama hizo ambazo zinachukuliwa.
Kikao hicho kimewahusisha kamati ya uendeshaji huduma ya afya ya msingi, maafisa afya wa wilaya, waganga wakuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama mkoa pamoja na wakuu wa vitengo vya usafirishaji wa anga, maji na nchi kavu. Wilson Elisha, Mwanza.